Namba zako nasubiri. Bwana, game ya Young Africans dhidi ya Marumo Gallants ya nusu finali mkondo wa kwanza imeshatamatika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa na Young Africans akipata ushindi wa goli 2-0. Tuko hapa na mzee wa mashairi wa kupiga mashairi yale ya Young Africans, yeye atafunguka. Ana feel vipi baada ya Young Africans kupata matokeo? Kaka, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unajisikiaje?
Furaha na amani imenitawala moyoni kwangu.
Bwana, kwanza kabla ya mechi uliamini kwamba Yanga ataenda kushinda magoli haya?
Yeah, we have a good team, we have a quality players ambao wanaweza kufanya maamuzi ya matokeo na umeona limethibitishwa hilo kabisa.
Baada ya kuishuhudia game ya leo, unadhani nini ambacho kitaenda kutokea kule Afrika ya Kusini?
Kweli kwenda kucheza kwa akili na mfumo ambao Profesa Nabi ataingia nayo. Ndio maana nasema kwenye shairi, Nabi kocha kweli kweli mifumo anaijua, tumerudi kipindi cha pili Marumo ameumia, yani tumewakanda mbili, fainali inanukia. Kwa Mkapa tushamaliza, tunawasubiri kwa Madiba. Ni Bernard Morrison mzee wa kuchetua, na Aziz Ki Stefani gemu ameiamua. Umeona, yani pira popcorn Marumo ameumia. Hii Yanga Afrika weka mbali na watoto.
Bwana, hebu mpigie Aziz Ki shairi kidogo tu.
Ni nyota mbu kinabe Stefani Aziz Ki control pasi za kibabe, mpira una mti anateleza kama ndobe kama mkate kwenye ti. Stefani Aziz Ki umuite magician.
Bwana, sasa kuelekea game ya Afrika ya Kusini, nyinyi kama wana Yanga mtajisikiaje kama Young Africans ataingia hatua ya nusu finali, hatua ya finali?
Furaha kaka, furaha na amani na nderemo, vifinyo, kila kitu itakuwa kwetu sisi. Kwa sababu tunaamini kwa Young Africans, tunaamini kwa uongozi, tunaamini kwa kila kitu ambacho kinafanywa na Yanga. Tutaenda kucheza kama tulivyocheza na Rivers kwao, na hataamini pale kwa Madiba mtu atapigwa kwao. Siku zote nasema hii Yanga ni tishio, ugeni ni kama nyumbani, Marumo atapigwa kwao halafu hamtoamini. Uwezo huo tunao,
Uwezo huo
tunao wananchi, tunaamini.
Bwana, lakini Marumo kwa nyakati tofauti amekuwa akifanya kitu ambacho amekuwa akifanyiwa ugenini. Kuna watu walimpasua, lakini akirudi nyumbani anawapasua pia. Uone kwamba Yanga anaweza akapasuliwa kwenye mechi inayokuja?
Wakati yeye anawaza hilo kwamba anapasuliwa uwanja wa watu, akifika kwake anashinda, na sisi tuna tabia hiyo. Tunampasua mtu kwake, tunashinda kwetu. Tunashinda kwetu, tuna draw kwa mtu.
Hamna nyumbani wala ugenini nyinyi.
Sisi hatuna nyumbani wala ugenini, kokote tunafumua. Narudia tu shairi langu ndio ambalo unaweza nikalisema. Nabii kocha kweli kweli mifumo anaijua, tumerudi kipindi cha pili, Marumo ameumia. Yani tumewakanda mbili, fainali inanukia. Yanga hadi fainali. Ni Bernard Morrison mzee wa kuchetua, na Aziz Ki Stefani gemu ameiamua. Yani pira popcorn Marumo amechanganyikiwa. Kwa Mkapa tushawamaliza, tunawafata kwa Madiba kabisa.
Bwana, tumzungumzie kidogo Bernard Morrison kabla hatujamaliza. Ni mchezaji ambaye haonekani sana mambo yake mengi ya nje ya uwanja, lakini akiingia uwanjani tu moto wake unauona.
Bernard Morrison ni saa mbovu inayosema ukweli. Ni saa mbovu inayosema ukweli. Yaani saa mbovu huwa ikiganda kwenye saa 7:30 itazunguka saa nzima, lazima itarudi pale pale saa 7:30.
Saa 7:30.
Yaani katika masaa mengine nzima atazunguka.
Hizi saa zingine hizi zilizo vizuri zitazunguka.
Zitazunguka lakini zitarudi pale pale kwenye ile saa mbovu iliyoganda.
Saa,
Kwa hiyo leo imesema ukweli.
hebu mpige kashairi kidogo hapa Bernard.
Nimemjumuisha kaka, hujamsikia Bernard Morrison. Nimemjumuisha.
Kwa upekee wake na yeye ibidi apate karaza ka peke yake.
Radha peke yake nimemjumuisha, radha peke yake ipo.
Umeshamwekea hapo. Na tunasubiri akafanye kwa Madiba kwanza.
Akiingia tu finali. Kwa Madiba kule haendi. Kwa hiyo sisi aliambiwa kwamba wewe mechi yako utakuja kuiamua hapa na amefanya hivyo.
Ameshaimaliza.
Yani sisi Nabi alimwambia bwana, we mtu una game yako nipo hapa. Kwa Madiba kumbuka uendi. Na wa South Africa wanaweza vizuri sana.
Wendi.
Kaambia bwana Professor Nabi, mimi sina shida na hilo, nitalimaliza. Sawa kaka, utaingia kipindi cha pili. Sawa kocha, sawa kocha. Kweli kapasha akaitwa njoo Bernard. Kaingia. Ndui.
Nabi wakati game inaendelea alifanya sabu ya watu wanne kwa wakati mmoja.
Wa. Ndio maana kwenye shairi
Baada ya ile sabu, wewe nini kilikujia kichwani na ukajiambia nini?
ndio maana kwenye shairi langu nilikwambia Nabi kocha kweli kweli, mifumo anaijua. Tumerudi kipindi cha pili, Marumo ameumia, tumewakanda goli mbili, fainali inanukia. Umenipata hapo? Ni Bernard Morrison Mzee wa kuchetua na Azizi Ki Stefani, game wameiamua, yani pira popcorn, Marumo amechanganyikiwa.
Nimekupata hapo kaka.